Injili DJ Mo na mtoto wake wa kupendeza sana hawajawapa tu baba wengine sababu nzuri ya kuhusudu picha yao ya hivi karibuni, lakini pia imewapa changamoto akina baba ambao mara chache waliwekeza wakati wao na waliwatelekeza watoto wao. Basi kwa hivyo DJ Mo sasa amejiunga na orodha ya baba ambao wanapenda kuvaa na watoto wao mavazi sawa na wao wenyewe. So bwana, katika picha yake ya hivi karibuni, baba wa mtoto wawili anaonekana amevaa mavazi meupe na suti nyeupe ambayo iliwaacha yeye na mtoto wake wakionekana kama mapacha vile. So ni kitu kizuri sana ambacho kila mmoja anatakiwa ajifunze kutokana na kitu kile pale. Kweli sasa yuko nyumbani na ana wakati wa kutosha mikononi mwake kutumia na watoto wake, ambapo DJ Mo wa marehemu amekuwa sio tu kwa kuwa baba mzuri, lakini mume wa size 8 licha ya kashfa mbaya ya udanganyifu. So tunaona mbali kabisa na suti zinazofanana, mashabiki katika sehemu ya maoni pia wanakubali kwamba DJ Mo na mtoto wake wanaonekana kama mapacha halisi, ingawa mtu anaonekana mzee, lakini hii inatupa wazo la jinsi mtoto Muraya atakavyoonekana katika siku za usoni. So bwana, mtoto la Dashabela ambaye ana miaka 5 pia hufanana kabisa na baba yake, ambaye inathibitisha kuwa DJ Mo alikuwa na vinasaba vyenye nguvu ikilinganishwa na mkewe mwimbaji Size 8. So kwa vyovyote vile bwana, tunaona kabisa Nakabi wa Jesus akiwasomesha wengi na baba hawa mashuhuri juu ya jinsi ya kushughulika na watoto wao. Wengi wanaamini kuwa ndiye baba aliyewajibika zaidi na mwenye upendo ambao wamekuja kumuona kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, there are a lot of things na vitu kama hivyo hapo vingeweza kuhappen kwa sababu tunaona bwana, watu wamekuwa na roho tofauti sana na kila mmoja amekuwa na roho tofauti kutokana na vitu ambavyo mtu mwenyewe angeweza kurigadi katika maisha yake. So tunaona Mo J ni mmoja kati ya watu ambao, ama DJ Mo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akifanya na kila mmoja kusapoti ama kumsapoti yeye, kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo viko right sana na vitu ambavyo vingeweza kumpendezea kila mtu. So bwana, DJ Mo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa pia wakipokea heshima kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa ama amekuwa akivifanya, kwa sababu wanaume wengi wanatakiwa wawe mifano kutoka kwa watoto wao na wanatakiwa kuwapenda sana watoto wao, kwa sababu watoto ni kitu kizuri sana katika jamii na ni kitu ambacho kinatakiwa sana kupendwa, kwa sababu kama mtoto ataweza kupendwa effectively, basi kila mmoja angeweza kuona kwamba mtoto angekuwa na thamani kubwa sana katika maisha haya hapa ya kawaida, lakini pia katika maisha ya kijamii. So kila mmoja angeweza kuiga vile vitu ambavyo mtoto angeweza kurithi kutoka kwa baba yake au angeweza kurithi kutoka kwa mtu yoyote yule ambaye angekuwa mfano katika jamii. So DJ Mo na mtoto wake, kitu ambacho amekuwa akifanya ni kitu ambacho kimekuwa kimotivate sana watu, na kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kupenda kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kule. So bwana, Mfalme Kalala anaonekana hajali kabisa kutokana na vitu gani ambavyo watu wanasema au vitu gani ambavyo watu wanataka, bali yeye anaonekana kutokujali sana na kuendelea kutoa kila kitu ambacho yeye amekuwa akiamini na amekuwa akikiongelea kila siku. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mfalme Kalala ameamua tu kusema kile kitu ambacho yeye angeweza kuamua, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakionekana kabisa maybe Kalala angekuwa na jambo lake, lakini at the end of the day bwana Kalala ameendelea kuwa yeye na Hakuna mtu yote angeweza kumzuia juu ya kila kitu ambacho angeweza kuongea yeye. So kila kitu kimekuwa kikionekana kabisa kikiwa gudi, lakini pia Kalala akiendelea kuonekana akiwa na mishe zake na kutotaka kabisa mtu yote aweze kumwingilia katika kila kitu yeye ambacho angethinki angeweza kuongea, na mtu yoyote aweze kuona yeye hayupo sahihi, hali ya kuwa yeye anaona kabisa yupo sawa. So bwana Queen Darleen ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kummisi mama yake katika hali hii hapa ya sasa hivi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaonekana akiwa na stress sana, na vile vile mtu ambapo akiwa na stress basi angeweza kukumbuka kile kipenzi chake, na Queen Darleen anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimpenda sana mama yake kuliko maelezo, na ndio maana vitu kama hivi hapa vinaonekana kabisa vikiwa wazi kabisa, kwa sababu Darleen bwana, kitendo cha kuandika tu kwamba Mama Darleen, mwanamke wa maisha yangu, miss you, asante Daddy G. So ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho lazima uelewe tu kwamba ingawa hata kama mwimbaji huyo hapo wa kike wa WCB aliweza kushare picha hiyo hapo ya kiomboleza mama yake, jinsi gani ambavyo ameweza kumkumbuka na jinsi gani ambavyo aliweza kumtoka. So tunaona kabisa bwana hitmaker huyu hapa Wachokoza ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikili kabisa na anakili kuwa na huzuni kabisa katika ndoa yake, kwa sababu kila kitu bwana mtu yoyote asingeweza kuficha kitu ambacho kingeweza kumletea huzuni, na ndio maana kila mmoja angeweza kuongea chochote tu kile kitu ambacho angehisi kabisa ingekuwa faraja ya moyo wake au kingeweza kumweka awe happy katika moyo wake. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho amekuwa kikifanya huyu hapa dada mrembo kabisa, lakini pia mwimbaji ambaye ni Maria, ambaye pia tuliona kabisa aliweza kuolewa na kijana huyo hapo Kelvin, lakini pia jina lake lingine amekuwa akiitwa Keko. So bana, vitu hivyo hapo vimeweza kuwafungua watu midomo, lakini pia watu wengi wakiweza kushangaa kutokana na situation ile pale. So bwana Zari anaonekana kabisa kumkumbuka marehemu mume wake wa zamani kutokana na watoto hawa hapa kuweza kufanana na baba yao, lakini pia malezi ya Zari kusema za ukweli ni kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwe sana kwa upande wake, kwa sababu kama unavyozidi kuona kabisa kwamba kwa kuzingatia tu urefu, lakini pia tunaweza kuhakikisha kuwa mtoto wa kwanza wa Zari ni mfano wa baba yake marehemu John Ivan. So tunaona kabisa kupitia ukurasa wa Instagram tuliweza kuona Zari amekuwa akiposti sana picha za mtoto wake huyo hapo, ambazo zimekuwa akionekana kabisa kwamba ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wameweza kukua haraka sana, lakini pia kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Zari angeweza kukuza kiasi kile pale, kwa sababu Zari anaonekana ni mama mmoja ambaye ni makini sana, lakini pia akizingatia kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa watoto wake. So bwana Anerlisa ni mmoja kati ya wadada ambao kila mmoja anajua kabisa ni mmoja kati ya wadada ambao ni matajiri sana, na ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akideti na Benpol. So tunaona kabisa Anerlisa anahitaji kuwa mrembo sana na anatamani kuwa mrembo sana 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 na sana, na ndio maana watu wengi wameonekana kabisa kwamba Anerlisa amekuwa akifanya yote hayo ili mradi tu ajihakikishie kwamba anakuwa mrembo zaidi zaidi na zaidi. Na Anerlisa siku zote bana anaonekana tu jinsi gani ambavyo amekuwa msichana ambaye anajielewa, lakini pia ni msichana ambaye angeweza kufanya chochote kile ambacho angeweza kujisikia, kwa sababu kama vile ni pesa amekuwa nazo, lakini pia amekuwa na vitu vingi ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama yeye angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumpenda Benpol, lakini kila kitu kimekuwa kienda sawa na penzi lao limekuwa likiimarika sana day after day.